So Mungu awabariki na awatendee mema. Nataka tuingie haswa kwa moja kwa moja kwa sermon ya siku ya leo. Nitajaribu kuifupisha sana, lakini nita make sure umeelewa kenye nataka kusema. Kama unaandika, andika heart ama roho kana ngoro. Ndauga? Heart, roho ama ngoro. Tondũ ũcio ũngĩ nĩwanyita? Nikiongelelea kuhusu roho ya mtu, roho zetu ni tofauti. Praise Jesus. Kuna watu wanakuwa na roho nzuri na kuna watu wanakuanga na roho mbaya. Roho ndio inaamuanga na roho ndio inasaidia, na kama hauna roho hauwezi kuwa. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa naangalia kuhusu roho, nilikuwa naona wapa waimbaji wale wanaimbanga tugaga atiriri, ngoro nĩyo ĩgagũtongoria ũkagaya muoyo, either wĩtĩkĩrio kana ũregwo. Bwana asifiwe. Saa zingine roho zetu huwa zinabishana na kitu. Saa zingine roho ndio inakubaliana na wewe twende mahali tukafanya jambo. Roho ndio inakubaliana na wewe tuingie kwa maombi. Roho ndio inakubaliana na wewe tufanye hii jambo tukiwa watu wangapi. Roho ndio inataka na roho ndio inakataa. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wanakuwa wazuri sana wakionekana. Kwa uso wameng'aa vizuri, wamejipondoa, mwili wamevaa mavazi mazuri. Mambo zao unaangalia huyu mtu kweli ni mtu wa heshima, lakini ndani ya roho yake ni roho mbaya zaidi. Huyu mtu anaweza kukuua, huyu mtu anaweza kumaliza, huyu mtu ni mbaya, ubaya wa kweli ya kwamba hakuna kitu hawezi kufanyia. Na kuna mtu mwingine hata ukimwangalia labda hata hana shape, labda hata ni mbaya tu ukimuona, unamchukia tu kwa sura yake. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakaa hivyo, unashangaa huyu mtu mbona watu wanamchukia, lakini roho yake ni safi sana. Hawa ni watu wawili tofauti, lakini wako kwa njia moja. Wale wabaya sana, unakuta huyu mtu akicheka kwa ubaya hauwezi jua. Bwana asifiwe. Kukiwa na uzuri hauwezi jua. Na hao watu ndio waliambiwa na Biblia, wanaitwa wanafiki, wanafananishwa na kaburi yenye inabebaga maiti. Ndani ya ile kaburi ni maiti iko, lakini juu imetengenezwa na shoka ya white na tayari mawe yake ni ya tarazo. Bwana asifiwe. Wewe ukiangalia kuna vitu mbili hapa. Tukienda kwa butchery, sema hello. Bakuli za butchery zinakuanga na uchafu sana hata juu. Zingine zinakuanga aluminium, wasesi ni kweli? Na ukiangalia ndani yake imewekwa zile madamu, kama ile wakati wa kutengeneza mutura, umeweka maini, umeweka figo, alafu hizi zimejaa mahali pale. Na ukiangalia hata imekaa kama imeraruka. Na wale pia wanachinja. Ukiangalia zile watu wanavaa zimejaa na madamu madamu. Bwana asifiwe. Hata unaweza kuta mtu alijikata tu akitengeneza hii nyama. Kuna bakuli nyingine ya pili ya choo. Si unajua kwako penye kuko? Hakuna kitu kisafi kama bakuli ya choo. Hata tu tumaji tunakuanga pale ni tusafi sana. Bali hiyo bakuli ya choo penye iko safi sana, mtu akiingia pale waikira haria thĩinĩ, hata utakangi kugeuka nĩ kanyamũ ke ũhinyaga ũgatũma nyamũ ĩyo kĩrĩa na gũkũ mwĩkie ĩtarĩ bia. Huwezi angalia, huwezi angalia. But ile bakuli unaona pale imechanganya, iko na nini, iko na inzi, hau niho ũkũhũnĩra. Ni kama ũngĩtuĩka mũndũ ũhana bakuli ĩno ya nyama, roho yako ikue kama huyu mtu. Bwana asifiwe. Angalau ukuwe mzuri, upendeke, hata kama juu hauonekani ukiwa mzuri, ndani ukuwe mzima. Bwana asifiwe. Let me give you a good example. Kuja wajibu kidogo. Tunaweza kuwa tumekuja hapa, mimi ni adui yake. Bwana asifiwe. Ukawa wasi dakika moja tu, acha niwatumie kidogo. Bwana asifiwe. Huyo tuge maũndũ make nĩ mahingũku biũ. Mwathani agocwo. Kila kitu yake inaenda vizuri. Ukiangalia naye huku kuna wakati analia, maana kuna pesa alituma mahali zikapotea. Praise God. Huyu akikuja badala ampe pole, umwĩraga atĩa? Kamwĩre ũi Ngai nĩegũkũiguĩra tha. Alafu ameshika simu na message anatumia sasa adui mwingine kama kanikira irwo mbia gĩkoma no kana nĩ kũmũthekia nĩ ũi pole Ngai akũiguĩre. Ũguo nĩguo ngoro citũ ihana. Yaani Mbuthu. Andũ acio matikona Ngai na andũ acio gũtirĩ kũndũ magathiĩ. Watu mnalia pamoja, lakini ukidhani mko pamoja anakugeuka. Na hao watu ndio walienda kwa Lazaro, wakaenda wakaanza kulilisha huyu Jairus, wakilia pamoja. Yesu akatokea out of nowhere. Bwana asifiwe. Alipotokea akawauliza, mbona mnalia? Wakasema nani amekufa? Mtoto wa Jairus amekufa. Yesu akasema nionyeshwe mahali yako. Do you know what happened? Walianza kucheka. Wakati uko na shida ndio maadui wanakuchekelea. Wakati unalia ndio wanakuinukia zaidi. Wakati unakuta mambo zako hazisongi vizuri, ukienda kulilia katika shule ya mwenzako, naye anakuanika mara mbili. Ngoro iria ihana cia nyamũ. Na mtu hata mkifanya kazi pamoja, mmeajiriwa kwa kampuni moja, ana make sure bosi yako amekuchukia. I'm telling you, kwĩ mũndũ ũngĩona njuĩrĩ ici, rũciũ kũrĩa na kũnyua tondũ wa njuĩrĩ ici. Kwĩ mũndũ ũngĩona nguo wĩhumbĩte ũmũthĩ, ashinde ulitoa pesa wapi? Unaweza kuwa msafi hivi aje? What happened? Lakini mkionana mkiongea ni mzuri sana kwako, lakini anakuanika mara mbili ya ile uko naye. Bwana asifiwe. Ngai akinyire andũ akĩrakara, agĩtiga rĩu kũrora andũ ũthiũ, akiuga ndĩroraga ngoro, maana hakuna kitu safi kama roho. Na ndio maana ilifika siku moja Musa akaambiwa, ambia wana wa Israeli uwaoge vizuri, mimi nakuja kesho yake. Wana wa Israeli wakaoga, wengine wakaenda wakashonesha zile nguo zinakaa za gorino, wakatafuta high heels, wakashuka nywele vizuri, wazee wakatengeneza mpaka nywele zao, wakatoa mpaka hivi ndevu, wakavaa masuti vizuri, vijana wakanyolewa moho, wakanunua zile viatu za Sahara, wakanunua zile viatu nzuri sana, watoto wakavalishwa kila kitu. Ona meitũra nĩ moranagia nĩ mũramenya roka thaa 6 nĩ wĩharĩirie mwenzake kuga nĩ ndĩrahũra nguo bathi. Bwana asifiwe. Lakini wakati Mungu aliamkia kwa ile kiti ya heshima, halo, Bwana asifiwe. Maandĩko ma Habakuku maugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai akinyũkagia ũguo, thĩ yacokaga na thĩ, acokia kũgũrũ gwake ningĩ na mbere, thĩ ĩgoka igũrũ. Kĩrĩa kĩamũthiĩte mbere nĩ mũthiro, na kĩrĩa kĩamumĩte thutha nĩ munĩko. Kũrĩ andũ arĩa marĩ makĩigua gĩthingithia. Bwana asifiwe. Makĩambĩrĩria kũũra, maana Mungu alianza kufuata mpaka na moto kwa mlima, mlima ukaanza kuwaka moto. Sasa ile gĩthingithia ikakuwa mingi, ngurumo za radi zikakuwa mingi, wale wazee na watoto wao na bibi zao, kila mtu alikuwa anatoroka na njia zake, kwa maana wamesikia uoga. Mungu alipofika mahali walikuwa wamekaa, maandiko inasema ya kwamba aliuliza Mungu, aliuliza Musa, hawa watu walienda wapi? Musa akamwambia, niliwaacha wakiwa wasafi, niliwaacha kama wamevaa vizuri, sasa mimi sijui kwenye wameenda. Mungu akamwambia, siangaliangi hizi mavazi mnavaa, naangalia nina wale ke nina wale goro. Bwana asifiwe. Usishangae na mtu amevaa vizuri, usishangae na mtu juu anaishi maisha mazuri, angalia roho yake iko aje. Kuna watu wanaandikanga hapa ma house girl, unaambia house girl hautakula nyama, na ukikula lazima ni hesabu hata ukipika. Nakoro ndani kitu kwa na ngũrindira ngata cia Ngai. Nyama ya rugwo nuthu, anakata hizo pieces kama ni 20 anakata, anaanza kuhesabu. Ikiiva anakuitisha zote pale kwa meza, anaanza kuhesabu. Wanjiruke mwethire ku. Huwezi angalia hata chumvi. Chakula ilikuwa inapimwa. Akiona umeweka ugali pieces mbili, hautakula hata hiyo pieces moja. Hamukilala kwa bedroom moja, atupee hiyo bedroom peke yako, hiyo ingine peke yako. Nilikuwa nalala kitchen na kagunia, wakilala mattress tatu. Koro ciana cia nyamũ. No Ngai ndagire gũtuĩka, Ngai ndagire gũtuĩka Ngai. Bwana asifiwe. Kuna watu mnaishi na wao na mnatembea na wao, lakini ndani yao wanakutakianga mabaya. Kuna watu wanashikananga mikono, wakiona venye umeinuka wanakuendea kwa mlima, na mmeachana na wao mkiwa wazuri, wanaharibu ile biashara yako, wanaharibu nyumba yako, hakuna kitu unaweza kuwa nayo. Ciũria Ngai ugire mahana hinga Mwathani agocwo. Na hiyo mambo.
Kwa madhabahu hizi roho zimejaa makanisani. Unadhani mnaimba na mtu hapa mkiwa pati, mnaenda Zayuni mkiwa pamoja, lakini wengine wanakupeleka shimoni, wengine wakienda Zayuni, wengine wanakumaliza, wengine wakiinuka. Shetani ashindwe. Nakĩo ũraiguire nginya Bible metaga mahana magui na ndĩconokaga. Mwathani agocwo. Yaani mtu anaweza kakushika tu aone huyu anaendelea, siku hizi anavaa trouser nzuri, anaona tu anavaa kakoti kazuri, anaona akamsimamia venye anasimama kwa barabara, huyu mtu amejijenga vizuri, anakuendea kwa uchawi. Ndio usambaratike. Ihinda rĩao nĩ iki nĩ. Bwana asifiwe. Watu siku hizi adabu imekosa. Kila mahali unakuta hata mtoto mwenye umezaa, unakuta hata mwenye umezaliwa pamoja, unakuta hata mama unaita mama, adabu ilikosa. Unakuta ni kama kila mtu alitoshana. Tando la mahika marahika ihinda rĩrĩ mwĩmenyerere mũno, kwa sababu wakiingia kwa maboma meraga aciari ũtiganu witũ nawe nĩ gũkorwo ndũrĩ maitũ, no nyende ona ta ciakwa. Heshima iliko. Niambie, ni lini ulienda kwa basi ukakuta mama mzee amekaa tu kwa kiti, umekuta mama amesimama na msichana amekalia kwa kiti na hana shughuli, amewekelea miguu na simu, nake mũtumia no kwĩgia ngari ĩkĩinama araina nao na mĩaka itũ ĩranyihĩrio hau nĩ ngoro. Ngoro nĩ kaba ngoro ta ya Daudi, tondũ Daudi arĩ na ngoro yendetwo nĩ Ngai na ikaraga ta Ngai. Hata kama alikuwa anakosea, hata kama hakuwa mzuri vizuri, hata kama mambo zake zilikuwa mbaya, roho yake ilikuwa ya Mungu. Tori ũcio ũngĩ, ngoro yaku nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ? Muulize tu vizuri, hata kama hutemi ameni, sina shida, bora nikwambie ukweli. Manabii wanashikana watatu, wanaamini wataomba wakiwa pamoja. Wawili wanashikana vizuri, Bwana asifiwe. Wawili wanashikana vizuri, si kitambaa. Wakishikana wanasema huyu Wanjiru mũthĩ tangihutia maheni. Kuna mama tulikuwa tunaenda naye maombi, alikuwa ananiambia wacha uone hawa hakuna kitu watafanya. Alikuwa anashika koti yake hivi, mtu akisimama kutoa ushuhuda unaanza kutetemeka. Thank God wengine walikufa. Bwana asifiwe. Akisema hautahubiri, hautahubiri, kinya tũragia Ngai he ici no ciaku Mwathani, kinya ici no ciaku. Mũndũ wa gũthugundĩra ũru akũnine no ciaku. Hapana. Wanabii wanashikana watatu, wawili wanaenda kando, wanasema huyu watatu, maana kipawa yake iko juu, tunakamalizia huko. Na ni kweli, mkitoka kwa mlima, huyu mmoja hana kitu. Na mkimalizana mnahagiana pamoja kuweka wakfu kenye mmeomba, na huyu ako na roho nzuri. He or she is innocent. Hakuna kitu anajua, mpaka aliwaombea, mpaka alikuwa na wazigira. Likiwa hajui ni kuwa unaomba vibaya. Unasikia mtu anaenda ng'ambo na sherehe imefanywa kwa familia na watu unafikia wakati wa kuaga mtu na tayari kila kitu imelipa. Mwingine anaamka usiku anakimbia na huku Kitui, anasema huyo hataenda. Kesho asubuhi kabla afike kupanda ndege, huyu mtu anashikwa na mwenda wazimu, na story inaishia hapo, na huyo mtu bado ako uhai. Na ndio maana Exodus inasema huyu mama mchawi afadhali akufe. Nataka kuongea kuhusu roho. Nataka kusoma maandiko katika kitabu cha 2 Samuel mstari wa kwanza, chapter 1 verse 11. Tusikie mtu anaitwa David. Tusikie Mungu anasema nini. Uliza mwenzako, umesikia kitu? Umeelewa chochote? Eh? Nadhani ya gosa. Bwana asifiwe. Kuna wimbo nilikuwa najaribu kukumbuka. Wahota kuona mũndũ arĩ mũthingu mũno no ngoro yake ĩhana kĩ? Hani najua hiyo song, wacha ndũmĩũĩ. No ngoro yake itherũkaga matumanu. Wahota kuona mũndũ na nĩgue mũthaka no ngoro yake itherũkaga matumanu. Hani najua hiyo song. Bwana asifiwe. Style yourself and style your heart. Thera na igũrũ no there na Mimi I prefer ule mtu ananuka na juu na ndani ni mzuri juu juu, utamwambia chukua sabuni ukaoge, jenga ndani. Mimi ataniambia Mungu usikubali mimi ni hagi yako, niĩ ndikwenda hagi rĩu. Honyingire nĩ cia kĩnyũrũri. Bwana asifiwe. Mũndũ aragũthekerera atĩ nĩ macakaya aragũtwarire na athiĩ kũrora kwanyu kũhana atĩa, amenya ũrĩa kũiya mbũri kana amenya ũrĩa gũcoka kũu. Mũndũ aragũthekerera atĩ tondũ nĩũronire kĩũndũ ndũgacoke kwĩrwo pole ni mũndũ. Pia mwenzako usikubali pole. Hata ukitendekewa na usitendekewe na mabaya katika jina la Yesu. Tumesema leo ndio mwisho wa mashida. Lakini kuanzia leo usikubali pole ya mtu. Mwambie usiniambie sijui kama wewe ni adui yangu. Maana mwenye anakuambia pole, anakuambia pole akikuchekelea. Wahota gutheka na umire. Tageria gutheka, no ũngĩhota. Ndũngĩhota. Lakini mtu anakuchekelea anageuka tena analia. Anakuchekelea tena analia. Keka ya turuhirire. Tusome maandiko kidogo.
Kitabu ni cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 11. Biblia inasema, ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye.
Hebu soma kidogo. Huyu ni Daudi. Na Daudi alikuwa anawindwa na mtu anaitwa Sauli. Na katikati ya safari yao wakiwa wawili, kila mtu anajua historia ya Goliatho venye aliuliwa na nani? Na David. Bwana asifiwe. Lakini roho ya Sauli ikaanza kumchukia mtu anaitwa David na akaanza kumuiba. Maandiko yanasema ya kwamba alipojua Sauli amekufa, alianza kumulilia na akatakata nguo zake kwa sababu ya Sauli. Naye mũndũ ũngĩkũrĩrĩra we. Imagine wewe najua ni wewe unaniwinda. Na leo najua wewe unanirushia mishale. Na kando na hao wote, Mungu ana make sure nimesahau. Naanza kulilia nyumba yako. Ni andũ aigana mangĩhota ũguo? Ni wangapi? Adui wako at least wewe mtoe seli, maana wameshikwa. Sio wote. Mchungaji, ruka tu, uweke hiyo kando kidogo. Ruka tu katika kitabu ya bado First Samuel 18. Tuanze hapo 10 mpaka 12. Tutarudi hapo hapo tu tumeanza. First Samuel 18 mstari wa 10 mpaka 12. Tuendelee tu hapo kidogo.
Mstari wa 10 Biblia inasema, ikawa siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli,
Sasa Sauli ameshikwa na wazimu. Alikataa kutii Mungu. Naye Mungu akashuka, kwa maana alimwambia enda ukamalize Amaleki, lakini alikataa. Alikataa Amaleki, lakini akakataa. Wakati ukafika sasa Mungu akaingililia, Sauli akagonjeka kichwa.
naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa anapiga kinubi kwa mkono wake,
Alipokuwa amefungiwa kwa nyumba, maana hangetoka, hangeenda mahali, maana alikuwa amezingirwa. Ile roho ya Daudi ikasikia huzuni, akaenda kwake kumpigia kinubi kama ingine Mwathani agocwo. Na ni Mungu amemfanya hivyo, usisahau. David roho yake na uzuri wake. Haya, Bwana asifiwe. Akaona sio vizuri mtu akae kama chizi, wacha nimpigiangie kinubi. Na kwa uhakika katikati ya hiyo mambo yote alikuwa na wida David, enemy ya hali ya juu.
naye Sauli alikuwa na mkuki.
Sauli bado akiwa ndani anaona ngoma. David akawa na roho nzuri. Bwana asifiwe. Akiwa amesimama mahali akimpigia kinubi, Sauli naye anaanza kumwaza mawazo mabaya. Nafanya nini?
Mstari wa 11, mara Sauli akautupa ule mkuki,
Ule mkuki wa Sauli akajaribu kuupimia vizuri, ndio atupie nani? Daudi. Ndikaniona tuko kwa nyumba moja, mimi ndiye nimekupea kanyumba ukae kidogo, ama kwa kakazi kangu tunakaa naye pamoja, na unanifikiria mabaya. Bwana asifiwe. Yaani unanionea, unataka kunimaliza na najaribu kukufanya vizuri. Ndukanoge nĩ gwĩka wega. Mwathani agocwo. Usiwahi choka na kulisha, kufanya na kutenda, maana Mungu ndiye hulinda. What happened?
maana Sauli alisema, nitampiga Daudi hata ukutani.
Maana Sauli alisema, imagine huyu Daudi tunaona Tena toka tu hapo sasa. Maandiko yanasema ya kwamba Sauli Mungu, David Mungu alimsaidia. 1 Samuel 18:25 to 28. Nataka leo ukue na ubadilishe roho yako. Kama uko na roho mbaya, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Especially sisi tunaojua ukweli. 1 Samuel 18 kuanzia hapo 25 tusonge mpaka 28, tusikie vile Mungu atatuambia.
Mstari wa 25 Biblia inasema, naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi,
Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi,
mfalme hataki mahari yoyote,
mfalme hataki Daudi yeyote, no arenda ikonde 100 za Wafilisti.
ila anataka govi 100 za Wafilisti.
Bwana asifiwe. Wakati David alikuwa anaua Goliathu, alipomuua Sauli alimwambia nitakupatia binti yangu uoe. Lakini kwa saa hii amesikia sifa inainuka ya David, anaanza kusikia hivyo, anatuma wazee waende wamwambie, nendeni kwa David mumwambie mimi nataka rũracio rwa ikonde cigana gĩthũri kĩracĩta atĩa?
Govi 100 za Wafilisti.
Ngumi 100 za Wafilisti. Alikuwa anafanya hivyo kwa nini? Alikuwa anajua David akienda vita ataenda kuuliwa huko. So alikuwa anajua kabla amaliza watu 100 atakuwa shaku. Kwa hivyo ilikuwa target. Bwana asifiwe. Watu ni wabaya. Praise God. Alafu
Basi Sauli alidhania kumwangamiza Daudi
Sauli alikuwa anadhania na alikuwa anataka kumwangamiza Daudi
kwa mkono wa Wafilisti.
kwa mkono wa Filisti. Bwana asifiwe. Maita maigana ũneanĩtwo gwĩ thũ nĩ arata aku? Ni mara ngapi ushapeanwa kwa maadui na marafiki zako? Ni mara ngapi umeombewa mabaya ndio uishi, lakini bado you are strong? Ni mara ngapi kazi zako zimeisha na bado you are strong? Unaambia Mungu sifiwa sana, hata kukiwa na shida bado unanijua, hata nikipitia hii changamoto bado unanijua. Lakini hii njia sio ya Mungu alikuelekeza mwanadamu. Ni uchungu ngapi umepitishiwa for real, lakini bado you are standing strong. Na ndio maana Joshua aliambiwa, peleka hawa wana wa Israeli wafikishe Canaan, maana Musa amekufia kule jangwani, uwafikishe mahali pale. Joshua akasema, mimi am not strong, mimi hata sijui nitafanya nini. Maandiko yanasema kwamba Mungu alimwambia, nitaendanisha na wewe, kuwa na imani, kuwa na nguvu, na hakuna kitu utapata kwa njiani. Na hata mkienda muone mabaya, nimesimama na nyinyi. Tell your neighbor, be strong. Mwambie stand still. Mwambie na Kizungu, be courageous. Mwambie fear not. Maana Mungu yu. Tuendelee.
Mstari wa 26, na watumishi wake walipomwambia Daudi hivi, ilimpendeza Daudi kwa sana, kwa kuwa atakuwa mkwewe mfalme.
Bwana asifiwe. Hata Daudi hakushtuka. Hata yeye mwenyewe ni kufurahia, alifurahia. Tondũ nĩagĩa father-in-law. Father-in-law. No ndaramenya father-in-law ni kũmũnina nĩgaja. Aramũnina akafanya nini?
Basi Daudi akainuka, akaenda yeye na watu wake, akaua Wafilisti
Basi Daudi akainuka, akaenda yeye na watu wake, akaua Mafilisti hata si 100, 100, yaani akiongerera rũracio mbili, 100.
200. Na Daudi akazileta govi zao
Na Daudi akazileta zile ngozi zao,
na kumpa mfalme hesabu kamili.
akĩra mũfalme atĩrĩrĩ, ici ikonde ĩno nĩyo mwatĩ na harika na ngoima na njohi ya athuri na kinya gĩa atumi ĩretĩtie rũracio. Bwana asifiwe. Na ikatimi. Maandiko yanasema ya kwamba uchungu uliomjaa Sauli hakuweza hata kuongea. Malizia hapo mchungaji.
Naye Sauli akamuoza Mikali binti yake.
Naye akampea Mikali na wakakaa vizuri. Hakuwa na otherwise. Shida yake hata si binti yake, shida yake ni vile ataua nani? Ataua David. Kimbia nami katika kitabu ya First Samuel bado 18, oh sorry 19. Hapo kuanzia mwanzo mpaka 4. Tuendelee kusikia.
Samueli wa kwanza 19 mstari wa kwanza. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi.
Jonathani. Bwana asifiwe. Ino ni sehemu ya kaigana third time. Amemtumania Jonathan waende wakajue venye wataua David. Alafu
Mstari wa pili, lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
lakini huyo Yonathani, imagine roho ya Jonathan ikaanza kusikia uchungu, maana sasa babake anataka kuua David na alikuwa anampenda sana. Kama ngoro ya Ngai akamfanyia nini?
Basi Yonathani akamwambia Daudi
Basi Yonathani akamwambia Daudi na kusema, Sauli baba yangu anataka kukuua.
na kusema, Sauli baba yangu anataka kukuua,
Tajaribu na kuuraga your friend kana murata wake, unaweza kumwambia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukamwambia? Hakuna, utangojea kenye itazaliwa izalii. Lakini Jonathan alisikia uchungu, maana aliona David ni mtoto wa Mungu, roho yake iliyompenda, akamwambia wacha nikuibie siri, babangu anataka kukuua. Eka atia?
basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi,
Basi nakusihi ujiandae tena mapema asubuhi,
ukae mahali pa siri na kujificha.
ukae mahali pasiri na kujificha. Hiyo hata yatosha. Bwana asifiwe. Tumendaine matwaranaga kariko. Ushaiona mapacha wanavaanga nguo moja, kiatu moja. Bwana asifiwe. Na hata kwa akili kuna wenye wanawazanga pamoja. Hata kuna mahali nilikuwa na watch kama vingine mahali wanataka kuolewa na brothers, ndio hawataki kuacha. Kuna upendo ingine bado mnapendana na mtu na mnapelekana vizuri mpaka anakupea siri zenye zilioko ndio ukae vizuri. Lakini watu wa siku hizi ni wabaya. Utemodoke hana gari ya takataka. You know gari ya takataka ni muhimu sana saa hii. Kana gari ya kila mwiki. Hao watu wanapendana sana. Mimi naingia side hii na wewe side ile na ile side nyingine. Tukutane hapa tulete takataka pamoja. Wakiwa na uchafu ndani yao, ukiangalia gari yao iko na uchafu, lakini kile ule amepata pale wanaleta pamoja. Ukienda sehemu yenye wanamwagaga zile takataka, wanamwaga zote. Sasa kila mtu anaingia sehemu yake. Okirione na ngoro na ngoro ĩmwe. Bwana asifiwe. Ĩno siku ũtangĩtuĩka ngari ya takataka nawe ndagĩka 5 ngoro ĩyo tu ngoro. Imagine hao watu wakikuja hata tunaonaga kwetu, kuna jamaa anasemanga niingieni mama au nyumba au wakati mimi sijakula niduke ka kitu, na najua tu kenye naenda kufanya, nampea hata kama ni 200. Lakini ukiangalia huyu jamaa hata kama ni mlevi, wako pamoja, hawawezi chukua hizo vitu waende mtu sehemu yake, wafanye vitu zingine kando, wanafanya pamoja, wanafanya pamoja. Praise God. Bwana asifiwe. Nataka tuende tumalizie. Samuel wa mbere, 1 Samuel 23:14 16. Tuthiĩte ama tumeenda vizuri na hii historia ya mtu anaitwa David. 1 Samuel 23 from 14 to 16. Tuone David wakati alikuwa amejificha kwa kichaka kulienda aje.
Mstari wa 14, basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi yenye milima milima, katika nyika za Zifu.
Huu wakati wote bado anajificha mtu anaitwa Saul. Bwana asifiwe.
Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Mstari wa 15, Daudi akaona ya kwamba Sauli ametoka nje ili kutafuta roho yake. Naye Daudi alikuwa katika nyika za Zifu huko Horesheni.
Tuendelee.
Ndipo Yonathani mwana wa Sauli
Imagine Yonathani ameanza tena, ameona hata achilia rafiki yake, akafanya nini?
akainuka na kumwendea Daudi,
Akainuka na kumwendea Daudi, akamtia nguvu mkononi katika Mungu.
akamtia nguvu mkono katika Mungu.
Bwana asifiwe. Ni nani anaweza kuja wakati unahuzunika akushike mkono kwambia twende kwangu? Ni roho ngapi zinaweza kuja iseme tutaombea fulani, maana kuna kitu amepitia. Uhithe o haria ũthũita ngĩhinyaga kũngĩga na ũru na ũhithe. Second Samuel 1
Nguo zake.
Mambo zote zilipofika mwisho, Sauli alipoteseka kabisa, alienda akasimama mahali tu kama amegongwa anakaribia kuisha. Na mtu mmoja katika ile vita, Sauli alipomuona akikuja akamuita, akamwambia nimalizie. Daudi akiwa kwenye alikuwa amejificha, akakuja akapata ripoti, Sauli amekufa. Badala ya kuweka pati, badala ya kushika akipiga simu akiambia watu, badala ya mambo mingi, alifanya nini?
Ndipo Daudi akashika nguo zake
Akashika nguo zake na kuzirarua,
na kuzirarua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja
na pia wale watu walikuwa pamoja wakafanya nini?
Wakaomboleza wakilia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli.
Wakaomboleza wakilia. Imagine. Bwana asifiwe. Ngoro ya Ngai ũhithe o harĩa ũthũ itangĩnyona, ũngĩgoka ũru ũhithe. Ninaomba Mungu leo akufiche kwa maadui zote, kwa vita zote, kwa changamoto zote, kwa vita zote zinaweza inuka kinyume na wewe. Ninakuombea leo Mungu akufiche. Haijalishi wamekutendea nini, haijalishi walifanya nini, haijalishi ni nini walienda wakapeleka kwa mchawi, lakini leo nakuombea roho yako Mungu aifiche. Na zile roho zilikuwa mbaya, zile zilikuwa zinafanana za ubaya kama makaburi, Baba naomba azigeuze leo zikuwe kama roho za Daudi. Uhithe o harĩa ũthũ itangĩnyona, kũngĩgoka ũru ũhithe. Nataka nikuache na neno moja. Popote pale utakuwa ukienda, uone kuna sehemu unaweza saidia, saidia. Ukiingia kwa maombi kama venye tumeanza siku ya leo, usikie Mungu amekuongelesha kuhusu mtu fulani, muombee. Bwana asifiwe. Usikubali kuona mabaya ama mtu alikutendea ubaya, ulipe ubaya na ubaya, utakuja kulipa one day. Maana hujui mwenye alikutendea kama alikushukumiwa. Sisi manabii wenye wanachukuanga line, kuna line zinaitwa feeder line. Bwana asifiwe. Mtu atakuja kufeed na information kama kompyuta, akufeed mabaya ya mtu. Wewe ukiingia kwa kudioma, kenye itakuwa ikichemka ndani yako ni zile mabaya. So kenye utaongea ni zile mabaya za ule, na ni kufikiwa alifikiwa. Kama hautakuwa mchungaji mjanja, hii vita hautaiweza. Bwana asifiwe. Labda mtu alishukumiwa kwako, ndio ukule shida na upitie kenye unapitia. Usikubali kulipa ubaya na ubaya. Na ukipata mtu bado kuna kitu anapitia, kuna mahali yako kwa kajangwani ka fulani na haezi jitoa, simama na yeye, Mungu atakulipa. Zile utajiri huwa tunaabiriwa hazitashuka kama taimu ya maana, zitashuka kwa sababu ya roho zetu kuwa nzuri. Barikisha mwenzako, ombea adui yako, mpende na upende jirani yako. Mimi nasemanga niongeze maadui ndio waone nikibariki na nitaishi, wataniona, wataendelea kuniona, maana sihami. Hata wewe utaishi na wataendelea kukuona, maana hauhami. Ile ugonjwa uko nao ni mtu alituma uingizwe kwa maugonjwa, labda ni familia yenu ilikuwa inagonga ukaongewa pale. Usijali, maana watoto wako hawana mababa, labda wote ni wababa tofauti, au mababa au watoto wote tofauti. Kuna daktari hapo, kuna profesa hapo, kuna nasi hapo, kuna nabii hapo, kuna watu watakuwa wakiendea mizigo ng'ambo wakileta, maana ni watoto wako. Bwana asifiwe. Usijichukie leo kwa sababu ile shida unapitia, maana hukumaliza masomo, maana hauna kitu sahi, huwezi jilisha. There is tomorrow. Ombea mwenzako mazuri. Usipigane vita, hautaweza. Usiinulie mtu upanga, ujui kama itaruka kwako. Achana nayo. Kenye utapigana nao na vita yenye tumeanza ni za maadui na mashida zetu. Mahali tulikwamiwa, tuendelee, tuendelee. Naomba ukuwe na roho kama ya Daudi, maana mwishowe Sauli alikufa akaacha Daudi akitawala. Thũ citũ ona ciĩka atĩa no cirĩconoka. Thũ citũ ona ciatũgeka atĩa no Wait, wait, your time is coming. Wachana na neighbor juu mtoto wake sahi ako na mimba, wacha azae. Wachana na bibi wa mwenzako, kwa maana saa hii unamuona mwanamume mwingine kando, wachana na yeye. Wachana na mtu unamuona mshirika kwa barabara juu amesalimia mshirika, wanaona wakiwa pamoja, wachana na wao. Lilia roho yako, waombee, ombea mwenzako na ukuwe na roho ya Daudi. Simama na miguu yako. Uhithe o